Che bwana nini?
Lazima aongee jamani. Nyie ndio washindi, lazima mtambe.
Yes.
Walete wachezaji wengine, sio mabalozi wa makaroti. Wajiangalie wanakuja kucheza na sisi the beauty wa mechi.
Wanamng'ang'ania mchezaji wetu namba 10 yetu. Jamani, huyu namba 10 yetu, namba 10 yetu mnamng'ang'ania.
Wajiangalie.
Lazima tuzungumze naye.
Namba 10 yetu mnamng'ang'ania.
Sababu ndo mchezaji pekee
Ndio tunamtegemea uwanjani ujue. Tunamwacha hapa.
Eh?
Zamani kwetu.
Namba 10 tunaye tunatamba naye.
Sawa.
Angalia mfuniko huo.
Sawa bwana Ndaro, wewe ndio umekuwa man of the match.
Umeona mfuniko?
Umetoka lakini tunataka kuzungumza na wewe mzee wangu.
Yeah, kabisa. Mimi kwanza mnaona mimi baada ya kutoka sababu ile ingia baada ya mimi kutoka imeingia kafunga nini? Kwa hiyo mimi mpaka natoka ujue basi mtu aliyeingia ni hatari zaidi yangu. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu wachezaji wangu, tulichokifanya kitu kikubwa, tumepata ushindi na hii ni mwanzo niseme. Nafikiri next game ni tutacheza na yule mtoto wa Singeli yule Steve Batten. Yes. Sasa nasemaga afande nilegezee kamba. Sasa hivi ataomba mkatie kamba kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu ili kombe tunalitaka. Tunalitaka, tuna game nne, tuna mpango wa kushinda game zote. Nimeona kwenye kundi letu at least mwenye changamoto ni yule sio anaitwa Faeni, si Faeni. Yule ndio mwenye changamoto kidogo, ila na yeye tutamfanya kama tulivyofanya wenzao. Mimi nawapongeza tu wachezaji.
Lakini swali, nimeona watu wanapita na kuuliza hujafunga.
Sijafunga kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye sayansi ya mpira, kwa watu ambao wanajua mpira, sio kila mtu lazima afunge. Kuna mtu yuko kwa sababu ya kupunguza idadi ya watu kwenye box, ushanielewa? Mimi nilikuwa napata watu wengi ambao kuja kunikaba mimi. Kipindi wananikaba, wanaacha nafasi kwa watu wengine wanafanyaje? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa sayansi ya mpira niliyoitumia pale ina umuhimu kuliko mimi ning'ang'ania kuja kufunga mpira. Sio, unaelewa? Kisayansi wanasema mchezaji hatari ni mchezaji ambaye hana nini? Ndio maana muda mwingi mimi kwa sina mpira.
Hana mpira.
Ushanielewa? Sina mpira kwa sababu gani? Natengeneza mazingira ambayo yatawafanya wachezaji wote wanakaa macho kwangu wanataka wapate kunikaba, lakini wanashindwa kwa sababu mimi wanavyonikaba wanafungua nafasi kwa watu wengine. Kwa hiyo niseme tu game inayokuja nitakuja na formula nyingine. Mimi na formula kama 7 hivi na game tulizo nazo ni 4. Kwa hiyo kuna formula 3 zitabaki ndani. Kwa hiyo yeah.
Kaka usisahau tu, lakini hizi clip zinabaki.
Clip zibaki zisibaki. Sasa kwani zikibaki wana tatizo gani nikiwa na kombe afu mna clip?
Una uhakika wa hilo?
Ya uhakika ninao.
Bado ni Amil Jamal au tunakuhitaji?
Ah, sasa hivi ni Osimhen.
Ya nini jamani?
Sasa hivi ni Osimhen.
Sasa sijavaa mask leo, unajua inabidi kila game nije na formula nyingine. Game inayokuja nitakuja kama Osimhen.
Na bleach hizo nini?
Ah, sijali, vitu viko sawa. Mimi nawapongeza tu jamani, tukale daku sasa.
Sawa, tuzungumze kidogo bwana Ndaro. Hapa katikati kuna majambo mengi yametokea kwa namna moja au nyingine, inabidi tupate nafasi pia kuyazungumza. Slide kwanza, slide imekuja nje pale.
Gari iko nje pale.
Ah, kwa sababu tuliambiwa utoboe nayo miezi mitatu.
Tutoboe miezi mitatu kwa nini?
Si nyie bana mnaongeza sifuri, mnapewa za mikopo, mnapewa mfanye brand tu.
Jamani, unikope mimi jamani. Nini ndio ni wewe unamkopa comedian una akili kweli? Yaani unamkopa comedian una akili. Comedian akikuja kwako akupe cash. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kukopa, vitu vyote nilivyochukua ni cash. Gari zote nilizonunua zipo pale. Uzuri nimekuja na S-Line, game inakuja na nikaja na Alphard, inakuja nitakuja na Clown, ni mimi nitakavyojisikia. Leo nimeamua nije na S-Line. Ipo pale nje. Yeah.
Sawa, before tufike hapa bana, tulikuwa tuko pale kwa Vunja Bei. Tumeenda kuzindua jezi na nini. Tukazungumza na bwana Whozu, tukalitaja jina lako. Akasema ah, sasa huyo ameshindwa kumlea mwanangu, ataweza kucheza mpira na mimi?
Nani kumlea mtoto wake? Yaani Whozu. Yaani kuna muda yule mtoto yule Lola kwa kweli ilikuwa ni kasheshe. Unajua kuna muda mwingine mtoto labda anasema baba, yani uncle, unajua mtoto sometimes anajiita anavyonisikia. Kuna muda ananiita uncle, kuna muda ananiita Ndaro, kuna muda ananiita wewe. Unaona? Kuna muda ninunulie baga, unakanunulia baga. Kana kule mna ule Whozu anakuona kwenye gari. Jamani, mimi mali zangu na shuti kwa shida vile. Whozu akale mali zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona Whozu anatumia mahusiano alikuja kunitafuna mimi.
Mike Mtislamu.
Tumia mahusiano.
Kuja kunitafuna mimi kwa sababu mali zangu mimi nakitoa vitu Whozu aenda na kula kweli. Yule mtoto uzuri, yule mtoto anaongeaga ukweli.
Sangeshika.
Unakanunulia kitu anambia nimekula na baba. Jamani, Whozu umekula baga langu.
Kwamba yeye unavyohudumia na yeye Whozu ana.
Yeye anasema shida kumhudumia yule mtoto kweli. Kweli una akili timamu, unaenda kulalamika kwamba eti mwanaume mwenzangu ameshinda kumlea mtoto wangu kweli? Sio kwamba wewe unatakiwa umlee mtoto wako. Jamani, hana baba. Whozu ajiue uone kama simlei.
Lakini amesema kwenye engo ya kwamba kama ulishindwa hilo manake uwanjani pia hutoweza.
Sasa umeona si nimeweza? Whozu bana, hebu achana na stori za Whozu. Whozu wewe kama una akili timamu kweli, unaweza kama ukalalamika kwamba mtu akulelei mtoto wako. Eh? Wewe utoke hapa unasema jamani haiwezekani. Wanaume wote mnashinda kulelea mtoto wangu jamani. Mwisho utaanza kulalamika na mke wangu mara mumlei. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa anafurahisha tu.
Sawa, tuzungumze na Memkwa kidogo. Inafanya vizuri, kuna maingizo mnaingiza kila siku. Tumemwona Mudubaya, Kobis. Tumtarajie nani tena?
Nafikiri mgeni sasa hivi na kabla kuja hapa tumetoka airport kumchukua. Niseme tu hatokei Dar es Salaam.
Wewe.
Tumemshusha airport pale, Na nafikiri kati ya kesho jioni au kesho kutwa asubuhi tutaposti ni nani ambaye amekuja. Nafikiri tumemlipia tiketi ya ndege amekuja, tumemlipa kila kitu fresh, tushamalizana. Kilichobaki ni kushoot tu.
Anatokea nchi gani?
Elewa tu of course ni ndani ya Tanzania, ni comedian mkubwa tu mnamjua, aishi Dar es Salaam. Na ni mkubwa na watu wanampenda sana, watu wamemuomba sana atokee mle ndani.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu si hajashukia Terminal 3, kashukia Terminal 2.
Aha.
Kwa hiyo ni ndege za ndani ya nchi.
Okay,
Mnafanyaje fanyaje?
Eh?
Mnafanyaje fanyaje?
Kufanyeje?
Kuinvest hivi vyote ni hii comedy tu.
Ya vitu vinalipa of course. Ukifanya kazi nzuri, nakwambia wewe ukifanya kazi nzuri inalipa. Yaani wewe mwenyewe huwezi jua inakulipaje. Lakini ukifanya kazi nzuri, hata wewe mwenyewe ukifanya kazi nzuri itakulipa tu mwisho wa siku, kwa sababu hata watu wanaona, watu wanapenda, kuna watu wanapenda kuinvest vitu vyao. Ukiangalia hata mimi kuna matangazo kibao mle ndani, yale ni watu wanainvest. Alafu matangazo mengi ni ya watu wa nje.
Okay.
Utakuta mtu anakuja bana, naomba niweke tangazo langu, unamwambia bana kuweka tangazo labda dola 2000. Mtu anakubali kwa sababu anaona numbers, anaona viewers na post one day viewers milioni 1, mtu atashindwa kutoa dola 2000 kwenye tangazo lake mle ndani. Kwa hiyo unakuta episode moja ikitoka tu inaingiza hela nyingi sana.
Sawa, hapa katikati Kiredio alipata ubalozi. Akaposti mkataba. Watu wa betting wakamjia juu na watu kibao wakamjia juu kwamba mbona hela unaingiza ni ya kawaida, wengine akaona mbona kama unatutengeneza, yamezungumzwa mengi. Wewe una lipi la kusema kwenye hilo?
Kwa upande wake inabidi afurahie kwa sababu ni kitu kizuri kama content creator anafanya, anapata endorsement ile. Ila mimi kwa upande wangu nisingemshauri sana kupost ile kwa sababu kuna watu waliwaza ampe hela nyingi kuliko ile. Kwa hiyo akiona kumbe alipwaga hii, basi na sisi tutakuwa tunampa hii. Ushanaelewa? Mimi of course hata mimi na endorsement zangu sijawahi kupost nalipwa shilingi ngapi sehemu. Kwa sababu kulingana na charge kulingana na kazi utakayonipa. Kuna kampuni inaweza kaniangalia ikakuangalia ikaona sasa yule dogo ngoja tumwombe hata kwa milioni 20 tuone kama atakubali. Alafu una post unashangilia milioni 10. Anaona hii kumbe tulimwaza mbali. Ushanaelewa? Kwa hiyo next time simshauri sana kupost vile vitu kwa sababu ni kitu kizuri of course. Sio kawaida mtu kufanya kazi ya mwezi mmoja unalipa, yani kwa mwezi mmoja unalipa milioni 17. Yaani ni kwamba hapo ni kazi kweli kweli milioni 17. Alafu unakuta yeye ameambia tu bana utapost labda video 3 kwa milioni 17. Kwa hiyo milioni 17 ni kitu cha kawaida. Hiyo milioni 17 mtu anatakiwa alipo hata amefuata video 2 tu, ni kitu cha kawaida kulingana na kazi ambayo atakayoifanya. Kwa hiyo next time mimi simshauri sana kupost vile vitu kwa sababu kuna watu wanamwaza kwa ukubwa tofauti na pale. Yeah.
Ndaro live stream, vipi tutakukuta huko?
Kwenye live stream nafikiri tunawaza hivyo vitu na tunatamani kufanya hivyo vitu, lakini kwa sababu tunatamani kwanza tufikie audience kubwa ambayo itakuwa tayari. Lazima tuandae, hatuwezi kwenda ghafla tu bado tunaanza live stream. Kuna watu wengi hawaelewi vitu. Sasa hivi kijiji kikubwa kipo kwenye kustream TikTok. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kufanya tukitoa TikTok tukileta labda YouTube ndio tuanze streaming watu na of course ili tuweze kufanya kitu lazima tushamisha toa mawazo sana kuhusu masuala yetu ya serikali. Serikali lazima ipunguze vizingiti kibao ambavyo vinafanya mtu streaming. Wewe nikikwambia sasa hivi ustream kutoka hapa mpaka Posta unakamatiwa pale Morocco wewe. Aliyekuambia ushuti hapa nani? Ushanielewa? Kwa hiyo kuna vitu tunashindwa kufanya kwa sababu ya hatujapewa vibali hivyo. Hata hapa uwanjani tu. Of course kwa sababu ni mashindano hapo. Ukija nje na mashindano na kamera yako hii, unazuiliwa pale. Haturuhusiwi kuingia na kamera kushuti hapa. Nini? Nonsense. Kwa hiyo lazima tupunguze vizingiti ambavyo vinawazuia watu kufanya live streaming kwenye vitu kama hivi. Yeah.
Je, kuna namna content creators mnapata hasara kwa sababu Kiredio ashawahi kusema kwamba aliwahi kupoteza kama milioni 7. Ndaro ushawahi kupoteza kiasi gani?
Nishapoteza hela nyingi, nishapoteza hela nyingi. Kupoteza kitu cha kawaida sana. Kupoteza kitu cha kawaida. Sasa kusema kupoteza kwenye nini? Lakini kupoteza ni kitu cha kawaida. Inatokea unapoteza. Japo sio kwa pamoja, unaweza kuambia umepoteza milioni 3, kama milioni 4, ni vitu kama mimi kuna benki moja nilitokea hadi kuishtaki of course. Ila baadaye nikawa nimepotezea, nikaihold kidogo. Yaani si ni walijichanganya vitu gani, nikawa nakaa tu hela zinatoka zinatoka, na nilipoteza kama milioni 10. Nikaenda pale nikaandikishwa mpaka barua nini, nikafuatilia vitu vyote, lakini mpaka leo sija refund. Kwa hiyo kupoteza vipi?